Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mahakama ya Living Water Church unaenda kufundishwa jinsi neno la Mungu linaweza likakutoa, likakung'oa, likakunyofoa kwenye kila namna za kidunia, kwenye mambo magumu na mazito ambayo binadamu wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo niliingia Living Water nikiwa mtu wa kawaida. Leo hii naitwa mwalimu. Na jioni ya leo nataka nikwambie, nitakupa neno lenye uzima. Nitakwambia kweli inayoishi, kwa sababu yupo Mungu ninayemwabudu, yupo Mungu niliyemuona kwa macho yangu ya nyama. Na jioni ya leo nataka nikakukutanishe na yule Mungu ambaye nilikutana naye, na kuanzia nimekutana naye maisha yangu yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mliopo masokoni na waita, mliopo mbali nawaambia karibuni, kwa sababu kwenye utepe huu uliofungwa kuna nguvu za Mungu zinashuka, Kawe haijawahi kuona. Nipo jioni ya leo kufanya connection ya kumjua Mungu ambaye wanasayansi wamemshindwa, AI imemshindwa. Ni nani amewahi kumfufua mtu aliyekufa? Hajawahi kutokea. Lakini Yesu akija anaweza. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anafahamu. Acha nikwambie kitu kimoja. Ukisoma vizuri, Biblia inasema kwamba wakati Yesu amefika kwenye eneo la tukio, na yeye pia, nakwambia nakufundisha kuhusu walk the talk. Unasema kitu ambacho unakifanyia kazi. Yesu ameunda mahusiano tayari kati ya familia ya Lazaro pamoja na yeye. Unadhani ilianzia hapo? Hapana. Alishafundishwa kabisa. Yesu ni Mungu. Mahusiano yake alianza. Biblia inasema kwamba alipofika eneo la tukio akasema, baada ya hayo akamwambia rafiki yetu, baada ya hapo alipofika eneo la tukio akasema kwamba ondoeni lile jiwe. Sauti ya mamlaka. Ondoa wasiwasi ndugu yangu. Ondoa wasiwasi. Hakuna kufa. Leo hujafika hapa kwa bahati mbaya. Kuishi ndio namna ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba toa hilo jiwe. Akasema, Baba nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Huwezi kumwambia mtu ambaye umfahamu kwamba umenisikia na hamna mahusiano yoyote. Kulikuwa na mahusiano kati ya Mungu na mtoto wake mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati Yesu Kristo, nitaenda huko baadaye wakati namalizia, kwa sababu uponyaji umeanza kufanyika, mapepo yameanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Jioni hii ya leo Yesu Kristo mwenyewe alifahamu nguvu za Mungu. Yule Mungu ambaye zile nguvu za Roho Mtakatifu zilizokuwepo kuanzia mwanzo, wakati Mungu anaiumba dunia ikiwa tupu na yenye ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Zile nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwepo, na ndizo hizo zilikuwepo wakati Yesu Kristo amesulubiwa, akateswa, akafa, wakamzika. Na wakati amekufa hamna chochote, mwili huko kule chini. Ndani ya siku tatu alifufuka. Kwa sababu gani? Ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anafahamu alichokuwa anakisema kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mahusiano na baba yake, akiambiwa kwamba nenda ukawe binadamu wa kawaida, utateswa na mpaka utakufa. Alikubali kwa sababu alimwamini Mungu wake. Alikuwa na mahusiano kwamba huwezi kuona nateketea, huwezi kuona nafadhaika na kupata shida. Mungu hawezi kuona unateseka wakati una mahusiano naye. Bwana Yesu apewe sifa. Piga kelele kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alifufuka. Lazaro aliitwa. Jioni hii ya leo nataka nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Mungu anaishi. Na huyo Mungu amenituma nije nikwambie kama nabii wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujasiri kabisa ameniambia nikupe neno.
Kwamba yeye anaitwa Mungu mwenye nguvu, anaitwa Mungu asiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio huyo Mungu ambaye unamsikia jioni hii ya leo. Cha kufanya ni kitu kimoja tu. Unajua hatuwezi kukwambia kitu ambacho hakina maana yoyote. Mimi siwezi kusimama hapa nikakwambia kitu ambacho hakina maana wala msingi wowote. Bwana Yesu asifiwe. Msingi huu wa neno ninalokuambia limewekwa na Mungu mwenyewe, ambao akilisema neno lake ni lazima litimie. Na jioni hii ya leo Mungu anakuambia kitu kimoja: uko katika matatizo ya aina yoyote, ugumu wa aina yoyote, mwanadamu, binadamu, kompyuta na software za aina yoyote zimeshindwa kutafakari. Daktari amekuambia una HIV positive. Leo hii na jioni ya leo ninaweka uhai kwenye damu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na HIV, hakutakuwa na kansa. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima. Ukilema wa aina yoyote ulioandaliwa na adui shetani, ataingia yeye, atakuacha umesimama unamuangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Cha kufanya ni kitu kimoja, ni mahusiano tu. Na mahusiano hayo yanapatikana kwa namna vipi? Na unajiuliza kwa nini niwe na hayo mahusiano na huyu Yesu Kristo ambao kuanzia nimezaliwa mpaka leo namsikia kwenye redio na mahali pengine. Naomba nikueleze kitu kimoja. Kuna utofauti kwenye familia ya Living Water Church. Yule Yesu ninayekuambia ndio Yesu ambaye alikuwa msalabani kwa ajili yangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule Yesu ambaye yuko tayari kukuchukua mahali ulipo na kukupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yule Yesu ambaye una mayai umeyaweka unauza hayauziki wiki nzima. Mungu yupo tayari kujaza kikombe chako. Mungu yupo tayari kukifanya kiweze kuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyonitengeneza na kuniunda na kunipa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe jioni ya leo kwa sababu ninafahamu ni namna gani uzima ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo hakutakuwa na kansa, hakutakuwa na HIV, terminal diseases, magonjwa yaliyoshindikana na madaktari. Jioni ya leo mbingu zimeamua ni kikomo. Mtumishi wa Bwana uliyekaa, uliyesimama, rudisha mahusiano na Mungu wako. Nakwambia kwa dakika chache sana namna ama ni kwa nini uhusiano huo ni wa muhimu. Wakati Mungu anaiumba hii dunia ikiwa tupu, alikuwa ana matarajio mazuri kuhusu hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alisema kuwe na nuru, pakawa na nuru. Ilipofika wakati wa kumuumba mwanadamu, hakusema na awepo mwanadamu, bali aliketi chini yeye na paneli yake nzima, wakaweka umuhimu wa yule mwanadamu. Alafu wakasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano na sura yetu. Alafu baada ya kumuumba kwa mfano wetu, tumpeleke duniani, tumpe kila kitu, kwa sababu ndio mbingu zimetaka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lilifanyika na lilitendeka, lakini Biblia inasema kwamba alipewa, akaambiwa tunda hili usile. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu akashindwa kuvumilia, yakatokea yaliyotokea, kwa sababu neno la Mungu li hai. Ni ukweli mwanadamu alikufa, lakini kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu, ikawa kuna option ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zikatenda tofauti na matarajio ya shetani. Wakati shetani anafikiria nimeshinda, mbingu ziko hapa zinamwangalia na kumkodolea macho na kumshangaa, umeshinda nini? Huyu mtu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliishi, lakini alipewa amri moja tu. Akaambiwa kwamba mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yatakuwa ama yatarudishwa kwa ridhaa yako. Wewe ndio utakayeamua unakufa ama unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza nimekupa bure, sasa hivi sikupi bure. Sasa hivi ni wewe mwenyewe. Biblia inasema kwamba ukiamini Ilitoa option ya kumtoa mwanae wa pekee, kwa sababu Mungu alitupenda sana, alitupenda sana, akamtoa mwanae wa pekee aje hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ateswe, Bwana Yesu asifiwe, asulubiwe, afe, azikwe, na siku ya tatu afufuke. Biblia inasema kwamba ukiamini hilo unapokea haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Haki gani? Mwanzo 1:26 mpaka 28, ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ya kutawala. Huwezi kutawala kama una mahusiano na aliyekupa nguvu ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatawala sasa, ukitawala, vingine vyote ni vya kwako. Biblia inasema kwamba utafute ufalme wa Mungu kwanza, vingine vyote utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, jioni hii ya leo Mungu anamtafuta mtu mmoja. Amenituma kwa ajili ya mtu mmoja akubali kwamba ni ukweli mbingu zilifedheheka, mbingu zilifanya uamuzi mgumu kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Na ndio maana hata Yesu akaamua, hapana, Lazaro ni rafiki yetu, hawezi kufa, tunaenda kumwamsha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu amekuumba ukatawale kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vyote vinarudishwa, vinarejeshwa kwa wewe kumkubali kwamba kweli mbingu zilifanya hivyo, na kwa sababu hiyo napokea haki yangu ya kutawala tena, haki yangu ya kuishi kwa uhuru tena, haki yangu ya kupona tena, haki yangu ya kuwa mzima tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba ukishaamini iko kitu moja cha kufanya, unatakiwa kukiri kwamba ukweli nililosikia jioni ya leo Kawe kwa huyo anaitwa mwalimu ni ukweli, na kwa sababu hiyo nanyosha mikono yangu juu kwamba Yesu ni Bwana. Nione watu walionielewa wako mbali ama karibu, wakianza kuja mbele za Mungu, mbele za uwepo huu, sio kwa ajili ya kuponywa tu. Mimi nakwambia kupona umeshapona. Nakwambia kwamba ninasimama kama nabii wa kweli, nabii wa kizazi hichi, kwamba kwa nguvu walizonipa Mungu na mamlaka aliyonipa Mungu na wazazi walioniandaa na neema iliyojaa juu yao, hakutakuwa na jiwe la aina ya tatizo lolote litakalosalia Kawe jioni hii ya leo. Wale ambao wapo tayari kwa ajili ya kusema Yesu ni Bwana, alichokisema huyu kijana ni kweli. Biblia inasema kwamba vijana, umemshinda yule mwovu, kwa sababu neno la Mungu nimeliweka, nimelihifadhi, nimelijaza ndani yako. Hakuna namna ingine utamshinda shetani, utamshinda adui bila lile neno. Njoo pokea ushirika na Mungu jioni ya leo, ili ushirika huo liweze kujaza neno la Mungu lenye nguvu, lenye uweza, lenye mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nianze kuona watu watenda kazi, wasaidie wale wote waanze kuja mbele kwa ajili ya kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yule anayefanya jiwe gumu kuwa chemchemi yuko na sisi jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Asikudanganye mtu kijana. Dada, usidanganywe na mtu yoyote. Wamama wenye matatizo ya fibroid, leo nimeyakatakata, leo nimeyaumiza, leo nimeyarudisha kuzimu. Wale wanaoshindwa kutunga mimba, leo hii ni mwisho. Hakuna atakayeitwa tasa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zinapokuja, anafanya anachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Zaburi ya 111:10. Bwana Yesu apewe sifa. Utakayofanya hivyo kwa kuelewa, kwa sababu jioni ya leo Mungu ameondoa mawe yaliyokuwa yanaziba masikio yako ya ndani. Mungu ametoa blanketi lililokuwa linakufunika wewe. Leo hii uwepo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zinakuweka huru, kwa sababu ndio Mungu ametaka iwe hivyo. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana.
Yeah.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana.
Hallelujah.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana.
Sijaona kama wewe Bwana. Sijapata kuona kama wewe Mungu. Mungu unaishi, Mungu unaishi. Watenda kazi changamka, watenda kazi changamka. Mbingu ziko tayari kwa ajili ya kusherekea mtu mmoja tu, mtu mmoja tu.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni,
Wenye matatizo yaliyoshindikana, njoo mjaribu Mungu wangu, njoo mjaribu Mungu wangu.
na wote
Wenye matatizo yaliyoshindikana,
watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
ni haki yako kwenda kuurithi ufalme wa Mungu. Ni haki yako kurithi ufalme wa Mungu. Wale wamchao Bwana, wale wamchao Bwana wataurithi ufalme wa Mungu.
Lango, lango, lango,
Wale wamchao Bwana wataurithi ufalme wa Mungu. Nasema wale wamchao Bwana wataurithi ufalme wa Mungu.
lango la mbinguni li wazi.
Nasema wale wamchao Bwana wataurithi ufalme wa Mungu.
Lango ndiye Yesu Bwana,
Bado nakusubiri, bado nakusubiri, bado nakusubiri, bado nakusubiri, bado nakusubiri.
wote waingie kwake.
Jioni hii ya leo, jioni hii ya leo ni basi matatizo ya aina yoyote, vifungo vya aina yoyote, ninavitamkia Efata, ninavitamkia kufunguliwa, na kutamkia kufunguliwa kwako, na kutamkia kufunguliwa kwako, na kutamkia kufunguliwa kwako.
Oh, lango, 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 la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Bado nakusubiri, bado nakusubiri.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Biblia inasema kwamba njooni kwangu nyie wote wenye mizigo, njooni kwangu nyie wote wenye mizigo.
Mnaolemewa na mizigo.
Na mbingu imeamua jioni ya leo ukamshuhudia yule Mungu uso kwa uso. Jioni ya leo matatizo yako yote ni kikomo. Na kuambia leo nasimama kwa imani ya neno la Mungu lililoniweka kwenye madhabahu ya Living Water Church, kwa mafuta ya baba yangu, kwa mafuta ya mama yangu, na Mungu anaishi.
Hey. Amen.
Leo ni kikomo cha matatizo yako. Watenda kazi, mbingu ziko wazi, malaika wamekusanyika, wanasubiri sherehe itimie. Tayari kwa kuja hapa mbele umepokea haki yako, kwa sababu kwa vitendo umekubali ni kweli Mungu alimtuma mwanae, Mungu alimtuma mwanae aje hapa duniani, kwa sababu Mungu alinipenda sana, Mungu alinithamini sana. Mimi haijalishi umetokea kwenye ukoo wa nani, haijalishi kwenu hamna nini, haijalishi hata jina lako ulifahamu, una mama wala baba. Jioni hii ya leo na kutambulisha kwa baba yako, na kutambulisha kwa Mungu wa wajane, baba wa yatima. Piga kelele kwa Yesu.
Amen.
Piga kelele kwa Yesu. Mliosimama hapa mbele, mbingu zimeniruhusu jioni ya leo nisimame na kuambia kweli ya Mungu. Kwa wale ambao wanasubiri giza liingie, wanaogopa taa, Biblia inasema kwamba Mungu anapotokea giza halifahamu nuru imekuja namna gani. Jioni hii ya leo hutofahamu uzima wako umekuja namna gani. Ndio maana nawakaribisha watu wote na kukusubiri, kwa sababu wewe ni wa thamani. Haijalishi umetokea wapi, umezaliwa na nani, kijiji cha nani. Leo hii unapokea haki zako kama mtawala kwenye ufalme wa Mungu anayeishi. Ichukue kama kitu cha thamani kwenye maisha yako. Na baada ya kufika mahali umefika, nataka unyooshe mikono juu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono yako juu. Wasiosikia na wasikie.
Hofu na wataona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na matumbo yatapokea uzao.
Amen. Yes, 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 yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen, amen.
Wasioweza kutembea wanapokea nguvu jioni hii ya leo, kwa sababu ardhi hii tumeshaiweka wakfu kwamba ni ardhi kwa ajili ya Mungu.
Yes. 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 Yes.
Imenukuu na imeandika kwamba Bwana, Yohana 11, kama iliwezekana kwa Lazaro inawezekana kwangu pia.
Yes.
Lakini kabla ya yote, naomba niweze kukufahamu wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amen. Amen.
Mwaka 2008 nilisimama nikampa Mungu maisha yangu. Jioni ya leo siwezi nikakwambia ni nchi gani nimeenda, naweza nikakwambia ni nchi gani sijaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule aliyekuwa alitakiwa kufa miaka ya 80, Mungu amemchagua leo kukwambia kwamba hata wewe unaenda kuishi. Na kama una mimba utaenda kujifungua bila mashaka yoyote.
Amen. Makofi kwa Bwana. Yes.
Nyosha mikono yako juu.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Tamka kwa sauti.
Sema kwa ujasiri.
Pasa sauti yako.
Maanisha ulinithamini na ulinipenda.
Ulinijua. Ulinithamini.